Anipenda kabisa, niuguapo sasa, anitunza mbinguni, niliyelala chini. Anipenda kabisa, niuguapo sasa, anitunza mbinguni, niliyelala chini. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema. Yesu anipenda, Yesu anipenda, kweli anipenda, Mungu amesema. Unipenda haachi, tusote hapa chini, baada ya mashaka, Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea. Roho iliyoumia waloudhika, chakula njaani pia raha tukichoka. Roho iliyoumia waloudhika, chakula njaani pia raha tukichoka. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba. Jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata wingi, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima kifoni. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana. Na utakaponiita kuja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu sana.
From yesterday.
Hata unafanya shughuli zako, unajua jioni ni ibada ya maombi.
You've even been doing your activities, knowing in the evening we have a service, a prayer service.
Kwetu si maombi tu, tunakumbushana.
To us, it's not only prayers. We remind one another.
Unaweza kuona roho
You might find the Spirit
anarudi nyuma tena, Anaonya jambo lilionywa jana, juzi, mwaka jana.
is going back. And warning about an issue that we talked about yesterday or last year.
Maana Yesu ni mchungaji mwema
Because Jesus is a good shepherd
aliyeutoa uhai kwa ajili ya kondoo zake.
who laid down his life for the sheep.
Wewe umefahamu, wewe umeamini, wewe umeelewa.
You have understood. You have believed. You have understood.
Kuna mwingine yuko nyuma hajaelewa,
There's someone back not yet understood.
na huyo naye ni kondoo wa Bwana Yesu.
And him too is a sheep of the Lord Jesus.
Inampasa kuelewa afikie utimilifu wa imani.
He ought to understand and get to the fulfillment of faith.
Ndio weza kuona neno linarudiwa tena, la juzi, la jana, la mwaka jana.
That's why you might find that we are repeating what we were taught last year.
Pengine wewe ulisikia ukafahamu, ukaelewa, ukaokoka.
Maybe you heard and understood and you got saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Yesu amerudi nyuma, maana yeye ni mchungaji mwema.
It's Jesus taking us back because he's a good shepherd.
Mchungaji mwema anayechunga kondoo zake.
A good shepherd shepherding his sheep
Amefika geti B huko,
gets to gate B,
na kondoo ingine iko geti A huko, ni vipi tena?
but there's still another sheep at gate A.
Anakuja polepole tu,
Then he'll come slowly.
anarudi tena nyuma kuichunga,
He goes back to shepherd the sheep.
anaacha zile zinaendelea, maana zile zinafuata njia ya kwenda nyumbani.
He leaves the rest going because they are following the way home.
Lakini ile mbona imechelewa kule nyuma, inakula nini kule?
But why is the other one getting late behind?
Si inaweza kupotea huko nyuma?
It can get lost.
Ndio anayerudia
That's why he goes back for it
na kuifukuza angaa iwe katika kundi.
and follows it so that it can be in the flock.
Ndio kazi ya Bwana Yesu.
That's the work of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.